Mũribasi. Nĩmwaiga mũribasi mbia, nĩmwaiga mũciribasi. Wathiĩ atĩa nyingĩ ciana cia Ngai?
Tupunguze gharama ya
Ngoja hii page irudi hapa, nitamkanyanga hiyo shingo mpaka akufe. Sitamhurumia huyo.
Niĩ ndeto mũndũ ndakandehere ona wakora mũthuri wakwa na hau nau ndũkandehere, niĩ ndigĩte mũndũ anduĩrĩrie.
Trizah mamake Muraya, Esi wawili, Karangu wa Muraya, wote ni wakora. And you know what? Kuna mambo mengi ambayo ilikuwa imefichwa kwa hii story ambayo hukuwa unajua. And that's the reason that I'm here. Do you know that zile wimbo ambazo Trizah alikuwa naimba hazikuwa nyimbo zake, zilikuwa wimbo za Tata Esi ambazo zilikuwa zimefanywa 2 years ago. So he took that particular opportunity. That particular opportunity.
Bunjanga rekondi rĩu gũkĩra ngũrũki aya angĩ othe. Kwenda gũkoria atĩrĩ kai kĩ gĩkĩthaka ũguo.
Watu wangu wa power, kama ungeangalia vizuri kwa hizo video, Trizah alikuwa anakula mdomo. Akipatiwa microphone alafu aondolewe hiyo muziki, hajui kuimba hivi.
Wakairwo nĩkĩ?
Unaona anakula mdomo hivi kama mzee anakula mawaru hapo hivi. This is not adding up. Trizah, Karangu na Esi wote waliketi pamoja wakapanga jinsi ambavyo watatoa pesa za Wakenya kwenye mfuko. So walifanya nini? Waka create drama.
Ndikuga nĩ kũ ndaruta Trizah.
Kĩongo. Thayũ nĩ wa bata. Na njokere o haha rĩngĩ, ndinoka kũhotherwo.
And before that, mnajiuliza story ya Wanja Nyarari inakujania wapi kwa hii story yote? Okay, Wanja Nyarari was done a pure damage. Hao ni wale watu ambao walitafunwa tafunwa hivi kama miwa alafu wakatupwa hivi. Because Wanja went there with an intention to help and also to build her career, a political career, because anataka kuwa women rep wa Nairobi 2027. Those are the things that you don't know. Hawa watu wanajibuild wao wenyewe. Alafu wewe uko hapo, oye, ulitoa 500 yako ukawekelea. Ukadhania nasaidia bibi atoke kwa kina ng'ombe aende kwa doa. Oh my God, ulichezwa. That's why we are here for you. My good name is Anthony Njenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba 1 kinachowaletea habari na stories zinazochipuka mara kwa mara. Wasalamu alaikum. Alaikum salam wa barakatu. Githaiga wa chai, tunaingia hapo mara that that. 2 years ago kulifanywa launch ya wimbo. Hii wimbo haikuwa wimbo ya kawaida, ilikuwa Modo ne Modo. Mnakumbuka hiyo kawimbo ama niwachezee kidogo? Ngoja niwachezee.
Ici nĩ ngatho Ngai ngũgũtehera mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo.
That's it. Sitaki tupigwe copyright. Hiyo wimbo ilifanywa, ilikuwa Mary Esther Wawiri. Mary Esther Wawiri ni Tata Esi. Kwa wale ambao hawakuwa na hiyo information. Waliweza kufanya hii launch pale Blue Springs na MC alikuwa Karangu wa Muraya, na kwenye dancers hapo nikiangalia hivi vizuri bila ma feelings, naangalia hapo Dada Sara. Dada Sara kwa hii story ambayo imekuwa ikiendelea, si amekuwa akisupport Karangu kwa hii story, alafu anajifanya oi, haki ya nani sijui nini inaendelea kwa hii story, sitaki munikanyage. Alikuwa na support akina Doa, si ni hivyo? Ha? Na ana support mtu ya ng'ombe. Kwa hii side nyingine kuna Githaiga wa Chai. Githaiga wa Chai alikuwa side ya Trizah. Sasa amewekwa blacklist kwa simu ya Trizah. Anapiga simu haichukuliwi. Haichukuliwi hata kidogo. So unakuja unajiuliza why all these are happening at this particular moment. The reason is this. 2 years ago, Esi akalaunch wimbo ambao haikujulikana sana. It was such a nice song. So, kwenye hajui Esi, Esi is a good opportunist.
Huanga ana take advantage of each and every situation. Kama ni crowd, anakimbia na crowd. My guys, on February akapata aka ka situation kahaka kadem kanaitwa Trizah. Akaona, ai, by the way, na wewe hujawahi kuwa superstar. Na unajua wewe uko na nyota ya kukua superstar. Kwa nini hujawahi kuwa superstar? Akakaangalia hivi akasorora akaona, okay, what if tuharibu marriage yako alafu tuitengeneze in public? Tutakuwa tumetengeneza jina alafu tutachukua hii ka opportunity tuende nayo. Siku ya kwanza wakakuja, Tata Esi akasema hata kama mnataka kuniharibia jina, I'm ready for you. Nataka mniharibie jina kabisa, siogopi hata kidogo. Mimi nimekuja kuhelp haka katoto ketu kanaitwa Trizah, ambako kalikuwa kanataka kufanya nini? Kalikuwa kameenda kujiua according to Esi. Sasa nikuulize, umepata mtu ameenda kujiua na hukuchukua picha utuprovie, na wewe ni mtu ya social media, na wewe ni clout chaser, tunakujua venye unapendaga maclout huku. My God. Amevalia ngozi ya kondoo, kule ndani ni mbwa mwitu, mbwa mwitu ni Tata Esi. Me, me. Ama hiyo kawimbo haiko inaibwagwa hivyo. Ah, tushaharibu. Tushaharibu. Oi, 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 oi. Watu wangu. Hadi alikuwa ameweka namba yake. Na sasa naangalia hiyo lounge ambayo ilifanyiwa pale Blue Springs. Simu ya Tata SC, Mary Esther 0725839, alafu hiyo ya mwisho dadadadada ni pesa fulani. Tukachaga tukachaga, wakolino wakarukaruka. Aha, mambo mingi ilifanyika hapo. Okay. Wadau, nimepata kapicha dada Sara ako hapa. Dada Sara alikuwa kwa hiyo event wakilaunch hiyo wimbo. So hiyo wimbo imelaunchiwa mara mbili. Okay. So Trizah si songa, hajui kuimba mziki, but inaitwa mchezo ya town. Lazima we have to do what we gotta do. This money of Kenyans lazima ingie kwa mfuko wetu. Waboi Gosho alisema hivi, we got to know the song through Trizah. Tata SC should honestly keep quiet because she was right behind Trizah during the song launch. She was even the one helping organize it. I've been saying it all along. Trizah's biggest enemy is Tata. Waboi Gosho, tulia. Nyinyi mnaiangalia venye tu mnataka. But Trizah doesn't have an enemy. What I know, Trizah, Karangu na Esi wote ni mikora. They are just using us to get this sympathy. Lisa Makena hapa naangalia naona umesema na ni ukweli mundu ni wa kuriganĩrwo, Esi akumbuki hata hiyo song ni yake. Okay. Sasa hii ndio mnaelewa. Ati Waruino ni yeye alikuwa MC. Okay, Waruino. Okay, mlitucheza lakini hakuna hawa mabloggers wote waliweza kulipwa. Hawa. Hey. Yaani watu wanaweza kuwa pretender hivi hata wa introduce a new character called Carol Kim. Carol Kim never existed. Waka create saga zao kuleta drama nyingi, mkaanza kupiga hey, Caro. Sahii naangalia, goja nicheze video iko hapa, ni ya kitambo,
Solo arega kuoya makoni.
goja niwachezee
Mimi sikuwa najua Trizah Zebed. Si ameamua twende nalo. Twende nalo guys. Sikuwa najua haka kashetani kanajifanyanga ati kanaitwa ati ni kamuibi. Sikuwa nakajua. Siku moja Trizah nilipatanaga naye nikiwa kwa Uber akitembea miguu na huku. Hii njia ya nini? Hebu kwanza nitoke kwa hii live yake.
hii, tulirecord behind the scenes.
Teheria, teheria. Si ameamua twende nalo. Chai ndio hii. Si Vikinariam.
Oh my God.
Naguo nawe coka kũu. Coka kũu.
Goja goja wadau, nataka msikize hapa. Msikie audio niko nayo, nishatumiwa hiyo audio iko hapa.
Zembe. Si ameamua twende nalo. Twende nalo guys. Sikuwa najua haka kashetani kanajifanyaka ati kanaitwa ati ni kamuibi. Sikuwa nakajua. Siku moja Trizah nilipatanaga naye nikiwa kwa Uber akitembea miguu na huku. Hii njia ya nini? Hebu kwanza nitoke kwa hii live yake.
So kameanza kuitwa kashetani. I'm loving this. Na hii ni message nilikuwa nimepatia Githaiga apitishie wadaku, but hakupatiana hii message. Why at this particular moment? Kameitwa kashetani. But wakati alikujanga hapa February, tukachanga tukachanga tukachanga, hiyo time hakakuwa kashetani. The hypocrisy I'm talking about. Mulichezwa.
Teheria, teheria. Si ameamua twende nalo. Chai ndio hii. Si Vikinaria. Waigane weiru twende kuona wewe coka kũu.
Why? Huku mkicheza mtapigwa hata makofi. I'm sorry that audio iko na volume iko chini sana. Iko na volume ambayo iko chini sana. But that's the truth of the matter. The truth of the matter. It is called the Chronicles of Wash Wash. Huu mtaa mtakuwa elevu. Hey. Tata siku hizi anatoka wa blue.
Mimi ninafanya kazi, sinafanyia Spencer kazi, ninafanyia kazi Oregon, ninafanyia kazi fulani ngamwirira. Riu nyume nginya nyumba thaa 5 ma mwitoro mwitoro njuke. Guys, tap tap the screen. Mwingine nimeona akiniambia uliacha kucheza match, ulitajirika. Nani anaweza chukia match? Si ni time nakosa juu ya kuchoka.
What? Hey, hey. Wadau. Hii hamko umesikia. Ngoja. Kuna audio fulani natafuta. It is so nice. Ngoja niwacheze.
Wa mbere, mimi sijui Santiba. Na nilikuwa nimesema sitaongei maneno Trizah mpaka apone. Trizah
Alikuwa mgonjwa wapi? Si umemtusi saa hii tu kashetani. Tukisikianga. We ambao unajifanya muhonokia huku. Unajifanya hapa muhonokia. Hebu sikiza hii audio tena.
should explain now mambo yao na Wairimu kwenye walirekodiana vile hizo pesa zimetumwa na chenye kimefanya zitumwe. Cause mwenye alienda kuambia Santiba mimi ni manager wa Trizah.
So kuna
Me I'm not a manager. Mimi
esi tulia kwanza hapa nikupatie hii. Kuna kitu hapa hujaambia watu. Unashinda hapa ukisema Santiba Santiba mlikono watu. Hapana, wewe ni wewe unarukisha hii story.
sio manager wa Trizah. So Trizah,
Wadau, nataka kwanza tusikize hii kakesi ya hii kampuni ya makuni sijui. Inakuwa ya kuuza makuni ama inakuwa ya kuuza nini? I don't know. I think ni kuni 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 dinya. I don't know.
mimi sijui Santiba. Na nilikuwa nimesema sitaongei maneno Trizah mpaka apone. Trizah should explain now mambo yao na Wairimu kwenye walirekodiana vile hizo pesa zimetumwa na chenye kimefanya zitumwe.
Huyu ni mkora huyu. Si niliwaonyesha evidence kuwa Esi ni yeye alirecord Wairimu na ni yeye alirecord Trizah. Au hamjashikanisha hiyo story? Okay wadau, nataka kwanza tuingie tu sasa. Kaa hamshikanishi hiyo story, sio niwatafutie hiyo recording niwaexplainie kidogo. Maybe kuna wale ambao tu hawako wamejoin hii live, maybe hamko mmepata hii information. Okay, ngoja. Ngoja niwatafutie hapa.
Video ndio hii, jione.
One of us. Some before I continue.
Video ndio hiyo. Okay. Ngoja niwachezee hiyo nini ili tukiongea muwe mnajua tunaongelea nini. Trizah. Ngoja. Tulia, ni hostini hapo, sitaki mambo mingi. Hapana. Nataka mtulie hivyo tu, niwachezee, niwaexplainie ili mjue na nini muongo.
Sikiza hapa.
Nĩ moĩ Karangũ ena mbia, Karangũ nĩ mũtongu, hau nĩho mariganĩirwo. So we arakiugĩte nĩ aranguo na V8 njerũ, niĩ ona no nguo na ĩno, no nguo nginya na ngari ya kawaida na
Kama unasikiza hiyo recording saa hii, unaweza niambia ni sauti ya nani iko juu? Sauti ya Wairimu hata haisikiki, iko huko chini. Because nani walikuwa kwa gari? Ilikuwa Tata Esi, ati dereva wa Uber, lakini hiyo ndio uongo, hakukuwa dereva wa Uber. Walikuwa kwa gari ya Tata Esi. So Tata Esi ni yeye alirecord Trizah. You know why? Because sauti ya Trizah inasikika iko juu. Mtu anaongea na simu. Wakati inapigia mtu simu, ule tunaongea na yeye, itakuwa vingumu sana wewe kusikia nani tunaongea na yeye. Hata kama utamsikia, sauti yake itakuwa mbali. So tusha clarify, si Wairimu ulirecord. Sisi hatuna shida na recordings kuachiliwa, sijui nani aliachilia. Tunajua hiyo ni kazi ya Tata Esi, anajuana na bloggers wengi. Akatumia blogger mmoja anaitwa Purity. Purity akaachilia hii kitu. My guys, tunaelewana hadi hapo? Nataka kuletea information hapa kwa macho yako ili uweze kuiona, because a lot of times hamuonangi hii kitu. So hiyo recording nani? Nani aliachia? Tata Esi through Purity the blogger. Tumeelewana? Turudi sasa kwa hii jagiri yetu inaitwa Tata Esi. Cheza.
Cause mwenye alienda kuambia Santiba mimi ni manager wa Trizah. Me I'm not a manager. Mimi sio manager wa Trizah. So Trizah,
Tata Esi tena unatudanganya. Jambo la pili, unakuja hapa unatuambia mimi sio manager wa Trizah. We all know ulisemanga you will take care of Trizah. Mkienda ku make deal ni wewe ulikuwa una negotiate. Ukienda kwa live zake ulikuanga moderator. Kwa page zake ulikuanga admin. So how comes unakuja unatuambia hapa wewe sio manager? Na ni wewe tu kwa life ulikujanga ukatuambia I'm going to make sure Trizah amepata deals, na zile deals amepata nitakuwa nikinegotiate. Who negotiates the deals of a certain brand ambassador? Is a manager. So unakataa ulikuwa manager. Huoni kama unajichanganya dada? Tata Esi? Huoni hapo kama unajichanganya hata wewe? Ukikuja kutuambia you are not the manager. But anyways, ni wewe ulikuwa una manage kila kitu. So how comes at this particular moment unakuja kukana in public you are not the manager? Hai! Tata Esi utatuonyesha mambo.
okorwo nĩ gũkũrumanwo ũreke rĩu kũrumanwo, no mbara ĩno ĩkinye mũico once and for all. We nĩũĩ kũrĩa mwarĩ na Wairimu, nĩwe ũĩ kũrĩa mwarekondanĩire, na nĩũĩ nĩngũkwĩrĩte ũhoro wa ngiri icio 50. Unajua mimi nilikuambia mambo ya hizo 50K. Na vile nimekuja ukaniambia turudishe hizo pesa na nikarudisha. So I don't want another drama.
You know why Tata Esi aliirudisha hiyo pesa? Ni because hii kampuni ya Kuni iliachilia hizo screenshot on the internet. Wakaonyesha enyewe sisi tulipatia manager pesa yake because alikuwa anadai msanii wake hakuwa amelipwa. And in this particular case we are talking about Trizah Karangu, mamake Muraya. Huyo ni yeye msanii tunaongelea. Ni msanii. Si alikuwa ni muibi, ametoa ngoma mbili, mbili. Kama yai. Ati ni muibi na ametoa ngoma mbili. Na hakuna ngoma hata moja hapo anajua kuimba anamaliza. Kazi ni kukula mdomo. Hey, my God. Mnanifurahisha, mnanijazz. Endelea.
Sitaki mambo za drama. Kuja uji explain. Sio mimi nimeitisha, nilikuwa naitisha kwani mimi najua Santiba.
Kwani ulikuwa umempeleka wapi huko?
Tata Esi sasa ameanza kutoa madrama. And you know why? Anaongea hivi vyote na mahali amekaa Trizah ako hapo next. Unaongelea mtu na ako hapo next to you, si umwambie kuja uexplainia watu wangu. Watu nasema alikuwa mgonjwa. Ngoja msikie akisema ati goja goja apite. Huyo anaambiwa goja apite ni Trizah. Hapo anajifanya in this particular whole situation ikawa hakuwa pamoja. Tata Esi hapa unatudanganya na unatubeba ufala. Umebeba Wakenya for long. Mlichangiwa 10 million Kenya shillings na Wakenya roho safi. Wakenya sio wajinga. Aa, walikuwa wanataka your honest opinion. Mngekuja mtuambie mnapanga kukona Wakenya, tungeelewa. Lakini sasa use the wrong route. Umechomea watu wengi. Kuna watu wengi wangekuja kusaidika in this particular situation. But saa kiberebere yenu, upuuzi yenu imeharibia watu wengi. Right now waambia Wakenya wachangie mtu sijui because ametoka from a husband who is narcissistic. Hey, watamwambia we we we, chunga chunga, juzi tulinyang'anywa pesa. Jua hii upuzi ya Tata hapa. Sikiza Tata.
Nona andũ maraiga nĩ njoyaga mbeca ciaku. Toka Trizah, niĩ wa mbere ndikwenda drama. Ndikwenda drama na ndikwenda maũndũ tondũ niĩ tini njoire tini
One thing in a sentence yenye hata I make sense. Huwezi weka Tata Esi na hataki drama kwa sentensi moja. Because Tata Esi anapendanga drama. Si nimewachezea hapo recording hapo nyuma akiitana shetani. Yeye alikuwa anaita Trizah shetani. Na hapendi drama. All her life. Tumejua Tata Esi mtu ambaye anapenda drama kutoka tumjue hapa internet. Kutoka ile time ambayo alikuwa anauzanga ile bar. Akatrend nayo, Karangu akakuja akaokolea story, sijui wakakasirikia, sijui kukaenda aje. Hadi till now Tata Esi thrives in drama. She is a drama queen and that's why she is training Trizah to be that ka drama queen. Naye Trizah si mchache. Mamake Muraya si mchache. We had taken her as our own. Tulikuwa tumesema wacha tusaidie mmoja wetu asiku. Alafu you know the timing was so perfect because at that particular moment kulikuwanga na ka story ambayo ilikuwa ina trend ya mama fulani wa Githogoro. I heard that particular name. Mama fulani wa Githogoro ambaye alikuwa ameua watoto wake sijui watano. Alafu yeye akajipiga kisu in one night. So hiyo story ilikuwa ina trend and that's the place that Esi alitake that opportunity akasema, oh my God, you know this is the right moment to trend because sahi Wakenya wako na kauoga, ukiwaambia wachange tusaidie hapa, tuchunge watu wasiuawe. I take that situation. Tusidanganyana, hatujakuja hapa kudanganyana, tumekuja hapa kuambiana ukweli because everybody knew that particular whole story and the whole situation and what happened and what led to that. We all know that particular story. So there's nothing to hide. Listen to this.
ndagũtwarĩte gwa Santiba na kũu mwarĩ na kũu mwarekondanĩire ndiũĩ. We ndũrĩ mwana ndũĩ harĩa mwarĩ. We unajua tulikuwa hapa na tulikuwa na akina nani. So sijui Santiba ni nani. Sijui Santiba ni nani. Funga kiremba kuja watu wakitaka
Kama hajui we ni nani, mbona alikutumia pesa? Na alikutumia saa hiyo hiyo, si kama mtu ati aliomba pesa, aliomba simu ya mtu fulani alikutumia hiyo pesa direct. Mbona? Hey! Hapa tulichezwa. Na ulikuwa kwamba kuambia wa Trizah hamisha hiyo pesa kwa M-Pesa, eh? Lock, zitoe hata zipeleke kwa M-Shwari, zitarivasiwa zote.
Okay, we are sorry. Sorry.
Kukutusi, wacha kutusi leo once and for all. Mimi nilisema nilikuwa nimeenda kutengeneza event yako, nilienda kuona hizi event, nilienda kukupangia all. Alafu sasa mnanidrag kwa drama yenye mimi sikuwa.
Tunakudrag kwa drama yenye hukua. Are you sure about that? Because the last time I checked, hizo mziki mbili, hizo ngoma mbili ambazo Trizah alikuwa ametoa kwa studio zilikuwa ngoma zako. You had written them, you composed them, ukampeleka kwa studio, ukampeleka kwa video shoot. Yani ulitumia jina yake tu. I don't even understand this. Okay. The main prayer ambaye anajifanya ni kaa alichezwa lakini hakuchezwa. Alicheza watu. That's the thing. Majority of you don't want to hear that particular side of the story. Nyinyi mnataka kukua hapo ya sifu Bwana, sifu Bwana. Mnataka kukua hiyo side. Kusupport makosa. Ah, no, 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 no.
So it is either now or never. Nani kwamba Ngugi?
Sijui kama umesikia hako kasauti hapo nyuma kanasema ngethia kioro nikienda choo. Hiyo ni Trizah anaongea. Na saa hiyo Tata Esi is lamenting out here. Sasa mnajifanya sijui mmeachana. Ha? Juu mtu alitoka kwa bed sita yako. Ha? Ama ni hii game imeonekana itachafuliwa sana jina. Ha? Ha? And you know what?
Haya, hetuka.
Simesikia ameambiwa pite na akafunga kamera tusione.
Wacha ongee Moi, that's what I want. 'Cause mimi sitaki hizo drama. Sitaki walimu wanitaje, sitaki mambo za sijui Santiba.
Lakini wewe ni wewe drama queen, tunajua hivyo. But unataka kukataa, unataka kukaa na kila siku, kila wakati. Unataka kukaa na kila time.
Na wakati alimtafuta sana Friday, nilikataa Trizah aende. Wakati nilitoka Kameme nilikataa Trizah aende. Yaani nilikuwa tunasikia tu roho yangu haitaki waende na huyo demu. Saturday alimwamsha na simu saa 1 asubuhi, anamwambia we enda, we kuja, we kuja, we kuja. Kaambia Trizah atumie driver mwingine mwenye tunatumianga wakati.
Neema Grace amesema hivi, Tata Esi hutokanga moto. Siwezi kubali hii mialio na Kiswahili inaitwaje? Siwezi sikia. You know, niliwaambia hivi. Hizi statement nyingi hapa zimeandikwa na Kikuyu, lakini nitakuwa nikisoma kama nasoma gazeti. Nasoma Kikuyu, tuna translate haraka haraka kwa akili, nasomea ikiwa Kiswahili. Because sasa inasema dinge teki ya miario yake. Siwezi, yeah. Ulikuwa unamkataza kwani? Kwani Trizah nowadays is operating under you. But all the time Trizah used to operate under AC. AC ni mjanja. Huyu ni demu wa nai. Usidhani ati ni mtu utaenda hapo ku. Aka ni kabaya. Sikiza.
Mũribasi. Nĩ mwaiga mũribasi mbia, nĩ mwaiga mũciribasi. Wathiĩ atĩa nyingĩ ciana cia Ngai?
Kate Adrian anasema huyu mwanamke ni mjinga. Ai. Kate Adrian, ndio maana Corinthian alikuwa amekataa kununua smartphone because huyu mwanamke ni mjinga. Si mimi nimesema hivyo. Me I'm just summarizing. Ebeneza anasema modo ni modo, kweli huanga anasahau. Ni mo gakoma gakatum. Hey, amemuita shetani. Hii. Ama Gomse si moja na shetani. Is there any difference between Goma and shetani? Goma and shaitani. You know, in Kikuyu we have some particular names ambazo mi huonanga kaa zina sound familiar. Daimono ni demon. Daimono ni demon.
Goma ni devil na shaitani. Shaitani, I think it's Lucifer. Kuna Goma, Daimono na shaitani. That is devil, Lucifer and Satan. I think so. Ati devil, demon, Satan. Oh. It is not making sense, my guys. Huh? Ngoja tucheze haka ka recording ka. Mmeanza kureverse.
Nĩ mwaiga mũribasi mbia, nĩ mwaiga mũciribasi. Wathiĩ atĩa nyingĩ ciana cia Ngai?
No mũige biũ. Ingĩakaire na nĩguo ndatigĩtwo. Nangoja hii page irudi hapa, nitamkanyanga hiyo shingo mpaka akufe. Sitamhurumia huyo.
Niĩ ndeto mũndũ ndakandehere ona wakora mũthuri wakwa na hau nau ndũkandehere, niĩ ndigĩte mũndũ anduĩrĩrie.
Mwene Santiba akinyĩte. Tondũ araiga atĩ nginya Blue Spring nĩ ndaririe mũno. Niĩ ndiaririe Blue.
Mũribasi.
Hey, oh my God. I have enjoyed that. That's magical.
Ribasi mbia, nĩ mwaiga mũciribasi. Wathiĩ atĩa nyingĩ ciana cia Ngai?
No mũige
Beruna amesema Gakware rudisha munyambo kwa kina ng'ombe. Kilimo kia mushiarire. Kenua paa bila msimamo. Okay, huyo ni Beruna amesema hivyo, sio mimi. So endeni kama mko na shida na Beruna, endeni mkute. The same same Gatumia Karogi. Gatumia Karogi ni kusema mama mchawi, if I'm not wrong. Mi nasoma comments watu wangu. So kama mumeanza ma feelings, itabidi sana mjifile. Huh?
Nĩ moĩ Karangũ ena mbia. Karangũ nĩ mũtongu, hau nĩho mariganĩirwo. So rĩu arakiugĩte nĩ aranguo na V8 njerũ. Niĩ ona no nguo na ĩno, no nguo nginya na ngari ya kawaida na tiguo ndĩrarigwo aranyitĩrĩria V8. Karangũ angiuga nginya mũthenya ũcio ciake ciothe cikwara raini hau rĩ. Ai, ĩno nĩ moĩ Karangũ ena mbia. Karangũ nĩ mũtongu, hau nĩho mariganĩirwo. So rĩu haha tũtingĩcindana, nĩ matige gũtinda makĩcindana na njogu kũmĩa.
Hmm? Ati we hii mdomo yote Karangu really needed Karo for peace. I think so. I think so. Nguruwe no nguruwe.
Karangũ nĩ mũtongu, hau nĩho mariganĩirwo. So rĩu arakiugĩte nĩ aranguo na V8 njerũ. Niĩ ona no nguo.
Nguruwe no nguruwe. Hata uioshe bado itarudi kwa uchafu. Ni mutingu na wenye mnaelewa hii lugha anasemaje? Anasema hivi kama hujashika Sera Kathomi. Na Sera Kathomi unakosa kusikiaje Kikuyu? I think Kathomi ni Mmeru. Huh? I think Wameru wanafaa kusikia Kikuyu yote. I think so. I think so. Anasema Taliban guy has money ati wamesahau hivyo. Goes on to shame to Wanja. We! Okay, wadau, nimeambiwa ati Esi analia kwa page yake ya Facebook. Hebu ngoja tu confirm hizo news. Nasikia Tata Esi analia saa hii kwa page yake. I want to confirm that. Kwa nini Esi unalia? Okay. Nasikia hata ametoa statement. Oh my God. Huh? Ati when the right comes, I the Lord will make it happen. My favorite verse. Have a nice day. Huyo ni Tata Esi. Ukiona mtu ameanza kupost hizo nini emotional. No, it is very easy kujua mtu ameachwa ama ameachana na mtu. Huh? Wanaanza kukua emotional pale Facebook. It is only God who will pay me back. It is only. Na ni ukweli, saa 4 na dakika 57, hata kugojea saa 5 ifike. Esi ameenda pale kwenye Facebook account ya kwake akaandika hivi: As you all know, I received a very disturbing call on the night of 14th February 2025 concerning Trizah Mamake Muraya. As long-time friend and a mom to her, I rushed to save her, and our journey together began. I did all I could to save and empower her since I knew all about her struggles with grief over the marriage for many years. I sheltered her under my roof, the famous bedsitter, unconditionally. My aim was to see her win, therefore I chose to stand with her through thick and thin. Our fans came out in large numbers to support her to where she is now. It has been a tough journey that I have endured and stood firm amidst all insults and accusations. Note, I am not a homewrecker, neither am I an opportunist. I have been supporting Trizah wholeheartedly without expecting anything in return. Akaendelea, akaendelea, akaendelea. Ameandika full stop kaa ya page 40. Huyu ni mtu alikuwa hurt. And we felt sorry for them. Wakitukon, conman. Kwenda huko. Sasa ameendelea akaandika mambo mengi, alafu sasa amekuja hapa akasema, now as of Wednesday, 2 days ago, Trizah has not been in my house and I'm not aware of her whereabouts. She has not communicated to me and I don't know where she is. That's a decision she made since they are bond with her husband, Ngobe, with their husband, Ngobe, ile golino kubwa, lazima mshike hapo. So her decision, her bond with her Ng'ombe husband grown stronger. If anything was to happen to her, just know that she is no longer under my roof and I won't be responsible for anything. Alafu akaendelea akaandika story nyingine hapo. Hey, yasi kwani ulikuwa very hard? Unaandika hii kaa tungeiandika vizuri ingekuwa page 48. Alafu pale mwisho naona venye amemalizia, see you soon. Thank you all my fans and have a blessed day. It is well. Tata SC into brackets Muhono Kania. Sasa mi nitaongeza ka bracket yangu hapo. It is well Tata SC into bracket the Conman artist of the year. Something like that makes sense. But anyway, Tata SC, there's no single day nitakuja kukubelieve. I'll never. Wewe. Hey. At least hey, Kenywa Irato ameandika hivi. God will restore this marriage. It has been my prayers all through. Mimi kama Kenywa ama viatu. I wanted them back together. Okay, that is according to Kenywa Irato. Nataka kuangalia comments hapa, zinabamba. Magingasha anasema, we, at least you did a good job, Tata SC, but she should notify you of where she is like. But she is not her responsibility. Esther Baubach ameandika hivi akasema, I was waiting for this. Thank you for the role you played, Tata SC. You are a wonderful person. Tora we murathime. Yani ishi ukiwa umebarikiwa. Esther Baubach, umekuja kuambia garana yako aendelee kukoni watu. Okay, yeah, sorry for that. Na Esther Baubach, mbona hujatupatia ile story ya Naivasha? You know, Esther, one particular moment wakati watu walianza kuanikwa, recordings zikaanza kutokea, Esther threatened to expose photos of boobs, sijui boobs za nani. I don't know if someone was sunbathing outside and exposed herself doing the coitus thing in public. I don't know. I don't have the information. Maybe Esther, you should pass that message to us.
Watu wengi wamecomment hapa. Huh? Sufuria ya kuku. Hey, yani unaitwa hata sufuria ya kuku. Serena Mwende Kioko anasema life really scares me sometimes. And I mean scared kabisa. I am just praying that Trizah is making sober decisions and she is strong enough to handle whatever life brings her away. Oh my God. Githaiga Wachai amesema hivi, I am proud of you Tata C sana sana and very sana and the entire team. I am very proud of her and I wish her and her family nothing but the very best. Ni alekwa ake muciĩ wake aachwe aweze kutengeneza boma ya kwake. My God. Hey. Githaiga, umepatiwa do ngapi ili usare hii story because najua wewe lazima ukuwe umelipwa. Rose mamake Waitherero, do you know Waitherero? Ameandika hivi, for the giver stay true even when the world doesn't give back. Doesn't let the world indifference change who you are. Your light is needed. Okay. Martha Mwihaki Hinga, the famous blogger. Tumepatana tena. Martha Mwihaki Hinga. Game of urban areas. What can we shall do? All the best to wife ya Mudosi Ukinyaba. Okay. Huh? Inaitwa Udhuri ya Itoga. Munyabo ya Watogus ama Munyabo ya watu rich. Okay. Martha Mwihaki Hinga amesema ni mchezo ya town hii tunaielewa. Caro Mwaura the brand amesema hivi, lazima niwasomee comments za hawa watu. You know why? Because they participated in one way or the other. So watu wangu, kwani ile joto mlikuwaga nayo February ya kusema Karangu anafaa asurubiwe, anafaa akatwe makende, si ndivyo mlisemaga? Tukanyamazia story tena, tukakaakaa hivi tukasikia mambo ambayo haikuwa inaeleweka. Githaiga Wanja Nyarari, ninyi mlikuwa mnapush hii story. I don't know the agenda or what was the agenda, but I think the agenda was to gain fame and to get quick money as fast as possible. Hivyo ndivyo inakuanga. Inaitwa mchezo ya town, mchezo ya wakora. Watu wangu, you have to forgive me, wacha nisome hii ya Caro Mwaura the brand amesema. Ese Wawiri, you did that most people would not have risked doing. She was able to call you when she was at the edge of her life, in distress, when she was in trouble, but she is not able to call you and inform you of her whereabout when she is now in a good state, emotionally, physically, and financially stable. That's ungrateful soul, the devil that we have never known. Mananego warumo warumo. Okay, ameongea Kikuyu huko, hatutasoma Kikuyu yake. Esi Mungai, aha, this is very good of you, Tata Esi. Guys, let us unfollow her ungrateful soul. Kumbe that's why aliletewa Carol Kim. Okay. My guys, hivyo ndivyo mambo naona iko hapa. Hii kumbuka ni ile post ambayo nani amemake a very long post. Neema Grace anasema I love how Bernice handled Edith story tuliona social media after she was ready in the US. Sorry for lighting. We listen, we faint severally. You see that we listen but we don't judge. Hii ni we listen and faint one time. Unakaakaa unaamka unasikia walirudiana, una faint tena. Unaamka unasema kumbe walituibia pesa, una faint tena. Mambo ni kama hayo. Mambo ni live. Upende usipende, mambo ni live. Kinya fan naona hapo amesema umerukwa pia. Igua ni atia, anyway you did your best.
By the way, she did. She definitely did her best. Who could have done that? Yaani Tata AC umesupport mtu alafu ukarukwa. Hivyo ndivyo unajaribu kuuzia watu hiyo story. Me, I can't buy that story. Siwezi buy from Tata AC. Ai, huyu ni demu wa town jamani. Nyi mnajua Tata AC ama hamjui? My guys, do you know what? This is funny because nimepata the whole video ambayo walifanyanga wakati AC alikuwa na launch hiyo wimbo yake. It was done on 25th June 2023. Mark the date. 25th June 2023. It was at Blue Springs Hotel, Thika. Essy Wawiri album launch. Oh, sitaki tupigwe copyright. So chenye tutafanya kwanza ni zime audio tusikize sikize. Kumbe ni mchezo wa town, hatuelewi. Umesema hiyo wimbo ililaunchiwa hapa, kulikuwa na wasanii wengi, Martha wa Mau. Ngoja tusikie MC hapa. Ngoja. MC ni yule kiberebere tu.
Gakonania thimũ ĩrĩkũ o ĩrĩa rĩu MC egũtinda akiuga ngiri ngiri, no ĩrutirwo ĩmwe tu, aya angĩ othe nĩ thimũ ĩmwe marahũthĩra. Ithuĩ ũcio ti roho mũru, no haha gatikĩrĩ na andũ a mũthemba
Hiyo ni MC. MC yule tu mjinga tu. Ule alikuwa kwa event ya juzi. So hata MC unajua hii wimbo ililaunchiwa mara ya pili na huku tuambia. I think hawa watu walikuwa wamelipwa dopoa. I think so. Dada Sara, ulikuwa kwa hiyo event huku tuambia hiyo wimbo inalaunchiwa. Wasanii karibu wote akina Ruth wa Mamu na waona hapa in the picture. Na waliambia Wakenya hawajui kama hiyo wimbo ilikuwa inalaunchiwa mara ya pili. This is so sad. Sorry.
na ciugo icio ũrahoya nĩ cia kĩrathimo, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega.
Hata
Asanti, asanti, asanti. Ĩĩ nĩ ũguo.
watu walitubeba ujinga. This is 25th June 2023. And because hatuko tunajua Trizah mamake Muraya, hata yeye alikuwa nyuma hapo. Naona dada Sara umejishikisha kamwavuli hapa kama mtu mzuri. But you are not a good person. You are not good. Huh? You are not good. Ni watu wenye wao wanajifanya ni watu wazuri lakini ni watu wanyama.
Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai witũ.
Akia nani alikuwa hapo? So Trizah, ulikuwa unajua una launch hii ngoma mara ya pili na ukaitikia tuoshwe. This is crazy. My guys, sijui hata naweza onyesha aje. Sijui my editor. My editor. Kuna watu waliniambia huanga tunaona kwa glasses zako, tunaona hapo kwa laptop. Ha? Sasa wadau, sijui sasa tumieni glasses zangu kuangalia, kuzoom in. Umeona? Lakini mnaona hiyo ka event iko hapa. Whatever the case. My editor hawezi waekea hii video because ni ya yenyewe, tutapigwa ile kitu hamjaiona. Huh? Tafanyiwa ile kitu na sitaki. Hey. Kumbe wakora huanga wanakakulia rahisi hivi. This is bad. I didn't expect this from. So hii wimbo imelaunchiwa mara mbili. So tuseme ni vizuri kusema nani hana wimbo yake original. Hey. Sijui nilikuwa nafanya nini and I bumped into this particular live.
Hey, hey. Oh my God, oh my God, that's crazy. Mundu ni mundu ni wa kusahau. Muntu ni mutu wa kusahau. That's it. That's it wadau. Acha nione Esther Baubach anasema kitu inanifurahisha, narcissist ametoboa kumuondoa kwa Destiny Helpers wake. Now he is in charge. In matter of time, msikia huyo T akilia, problem we have learned in a hard way. She will be alone when that time comes. I don't know. Karo wa magari anasema na mukacheza wazungu wimbo wakadansisha miguu kama ngoma aki. Eh? Aki ya ngai. Okay. Si zote tumelearn. Everyone has learned in one way or the other. Teresa amesema, anasema Turban guy has money, ati wamesahau hivyo. Goes on to shame Wanja. We. Za Wanja hata tuongei. Lakini Wanja alisaidika venye alikuwa anataka. Sioni damage ilifanywa. Sioni kitu mbaya aliambiwa. Mtu naona amedamajiwa kabisa ni Wairimu wa Muchiri. Hey, hey, hey. Analia huku kila siku. Sikiza.
Angĩkorwo hena mũndũ hau ndĩrahĩtĩirie ta fans ciakwa, ihinda rĩu mwanyitĩrĩra, Ngai amũrathime. Niĩ gũtirĩ.
Unasikia venye amesema? Kama kuna mtu nilikosea, Mungu awabariki. Baada aseme kama kuna watu nilikosea, Mungu afanye nini? Anisamehe na nyinyi mnisamehe. Nataka kucheza hii audio.
Ingĩkorwo njĩkĩte atĩa? Ingĩkorwo njĩkĩte atĩa? Gĩkĩ kĩngĩtũma mũciari wakwa numĩrwo mũciari wakwa? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma atĩ drag, yani mna drag my.
Huyo alifanyiwa damage. Acha nipatie Wairimu wa Muchiri a small advice. My darling, the moment you decided to get into the battle of social media, it doesn't matter umetusiwa na nani, iwe mamako, bwanako, watoto wako, sistako. No feelings in this particular game. I'm not advocating for people to have that particular bad manners, but what if it is their nature? What if that's their own life? That's how they bond, that's how they enjoy. That's who they are. What if that it is like that? Utaanza hizi ma feelings, sijui ma pressure za wapi? The moment you decide kuingia social media, ikuwe TikTok sijui wapi, and you decide to make a video, umepatiana life yako yote huko nje. You are like a soldier now. You are on your own. You are like a soldier into a forest. Ukiwa soldier alafu upatane na nyoka, utaanza sasa kulia juu umepatana na nyoka. Si utaanza kutafuta njia ambayo hiyo nyoka hamtasumbuana nayo. Hutaiua, utatafuta venye hata kaa ni kupotea upotee uende hivyo, ama mpitane tu nayo. Ukipatana na simba utaanza kuwika, oh, nimepatana na simba, oh, itaniua. No. Think about the way haitakuua. So the moment uliingia social media, ulijua huku hakunanga baba, nyanya, guka, tata, hakuna mtu ya mtu. Utaanikwa. We hukuona Karangu akianikana hapa na bibi yake. Na ni game walikuwa wameplan, game bila ma feelings, wakatengeneza pesa wakaenda. In the internet hakunanga ma feelings. So Wairimu wa Muchiri kukuja hapa uanze kulialia kama mjinga, that is useless. Wewe uliamua kuingia social media. Ulikuwa unadhania hapa ni kurambwa haga? Ati no, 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 it doesn't happen here. On social media, meet the devil with the coat. It doesn't matter. The only option is to be strong, nothing else, and stay unbreakable.
Ma feelings ni za nini?
Start kwa hii mess. Ũrĩa ũtarĩ wehia oe ihiga rĩmwe aikie.
Kuwa motivational speaker si vibaya, but that's a piece of advice yenye nimekupatia. Instead ya kulialia huku kama mjinga social media. It will never help you. Haitawahi ati wewe ulinipigia simu ukaniuma. Wairimu wa Muchiri, ma feelings zilikuwa zime.
Wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia aje, urahũrire uranuma. Ulinipigia ukaniuma,
Hiyo kitu huwanga inani nice. Alikuwa amekasirika hadi anaongea Kikuyu Kiswahili. Sasa hiyo inaitwa Kikuyu Kiswahili. Hiyo ni moto sana. Ulinipigia simu ukaniuma. You know, ukisema na Kikuyu ukaniuma, yani ukisema na Kikuyu ukaniuma inamaanisha ukanitusi. Oh my God. Huh?
Ukanitusi. Wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia aje, urahũrire uranuma.
Ukaniuma.
Ulinipigia ukaniuma, ukanitusi.
Hey. Enyewe. Kwani kusaidia ni shida? Wanja Nyarari did her best, akaonyeshwa kivumbi. Partner, hakuna mwanasiasa huanga anaenda kusaidia with good intention. Anakuanga for a win-win game. Anasaidia apate followers. Huh? Ni campaign anafanya, Wanja ni campaign anafanya. Either atusiwe ama akose kutusiwa. I don't care. Because hata sijasikia mahali these two cartoons were ungrateful. Sikusikia mahali yes alikuwa ungrateful sijui nini. Hizo zote zilikuwa drama. So you believe a politician from nowhere ambaye ana work in Kasongo's government, my guy, akuja akwambie nimepatiana shamba, udhani amepatiana shamba. Mwanasiasa akupatie shamba? Wewe umesikia story ya Kasongo kuongea with the dead person? The dead person mwenye wanashinda wakiambiana sijui da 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 da, abukudu, mambo kaa hiyo. Hai, hamjasikia hiyo story? If Kasongo is talking to the devil of how he is going to buy a land from a dead person, who is Wanja, who is working under Kasongo's government? Can you believe that a politician can offer you land and they kill to get that particular land? Sijui kama tunaelewana. Mwanasiasa hawezi kupatia shamba, anaweza kupatia pesa. They have a lot of money, blood money, corruption money, they have all it all. Au usikianga wanasiasa wanamwaga pesa venye wanataka, lakini kukupatia kitu itakusaidia. It's a no, no, no. It doesn't happen. So kama kuna mtu ambaye alikuwa ame fall in for this story, I think you are in the wrong place, my dear. My dear, you are in the wrong place. Huh? Githaiga, ulikuwa umepush hii story. Ngoja tusikie ma.
Atĩ ethete thigari atĩ magaikia Karangũ nja atĩ akahingĩrĩrio. Can you imagine? What is that? Wanjeta nona onokorwo nĩ social media mekũnia unfollow othe nĩ mani unfollow nĩ ngũthiĩ kũrĩma ta andũ arĩa angĩ.
Alisemanga ataenda kulima. Kwani hajawahi enda? I hate this. Hmm? Hmm? Ate Jerry amesema aje? Jerry wa Muigai. Mnajua Jerry wa Muigai? Hamjui? The funny joke. Kuna siku Jerry wa Muigai alikuwa amekunywa pombe sana. And I remember it was the night of kesi pale kwa Lady Jacqueline. Alikuwa amekuja kutetea Trizah, akaanza kulia. Watu wakaona huyu ako makobe, huyu ako makobe kabisa. Because alikuwa analia na story ambazo hazi make sense. Watu wakaanza kusema ame take that opportunity kwa kulia kwa matanga ya wenyewe. Akapigwa stopa moja kali.
Akaambiwa huwezi enda kulia kwa matanga ya wenyewe na hujui mkufi ni nani. Akaambiwa tulia tulia. Tulia. Ngoja tuone kama itacheza.
Ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ.
My guy, sijui kumeenda aje hapo. Ngoja tutengeneze hapa. Kuna audio ambazo zinaruka. Ngoja hosting. Hosting, hosting, hosting. Ngoja niwachezee saa hii saa hii. Bibi ya tajiri. Hananga mambo mengi, ni bibi ya tajiri, so mtulie. Wairimu wa Muchiri ni yeye alirecord according to Tata SC. But that's wrong. Alimrecord aje? Ni akili huna Pascaline ama nini? Because nime-explain Tata SC ni yeye alirecord. So anajaribu kupigana vita ambayo haiwezi. Because huwezi danganyana milele. Ukweli itajulikana tu. Ingawa tumepoteza hizo nini tena. Tumepoteza audio. Send me those particular audio. Hii ya Githaiga ndio nilikuwa nataka kusikia.
Saizi watu wamekasirika ng'eng'eng'enge. Mũratũrakarĩra tũrĩ athuri anyu. Mũratũrakarĩra tũrĩ athuri anyu. Huyu Trizah kwanza, mnajua hata tulianzana naye last year. Last
Githaiga. Githaiga wa uji. Uwe, hapa kumewaka. Ati Githaiga wa uji umesema aje? Ati mlianzana na nani last year? So hii kampango mlianza kupanga last year. Huh? You know, wakati unajaribu kudanganyana, kuna kitu moja utasema tu ya ukweli. Do you know that? Uongo doesn't come naturally. Inside that uongo kuna kuanga na ukweli. Hamjai jua hivyo? Ukishaitaka kujua mtu anapendanga kwenda place gani na unajua anakudanganya. Unaona ile place anashinda akikudanganya sijui alikuwa huko. That's the place, that his dream place. Unajua mimi nishaienda Paris. Jua tu dream destination yake ni Paris. Mimi nakwambia, mimi nataka kwenda New York shire, England. We jua his dream is to get to the England. Huh? At London. Huh? Jua tu hivyo.
year. Mnakumbuka hapa tukishaga 1 million. Kuna watu wengine walichangisha isipokuwa Githaiga na Lady Jacqueline. Hata Lady Jacqueline unamuona hapo akitake credit na kulichangishwa kwake. Na ni kwake kwashangithirio. Mnamuona hapo akisubua Trizah akimnukia matako. Unaongea na nani? Umecomment wapi? Are you
You know, I used to be told that ukienda kwa boma huwezi kosa umbwa, especially deep in the villages. So ukienda kwa boma, unajua ile umbwa kali kabisa huanga haibweki. Inakuwa imetulia. Lakini kale kaumbwa kakonde kamekosa nguvu na ni kadogo. Ukiingia ndiko kanakuweka kwanza. Kakirukaruka huku venye katakuuma na kukumaliza. Kanachochea ili the bulldog, because ako kanakuanga bait. Ile umbwa kubwa inakuwa imegojea uende kuambia kwa kaumbwa kadogo, wewe, kanarudi bio. Ingine kubwa inatoka na kuja inakusukuma. So Githaiga wa Uji is a small dog. Kuchokoza kuchokoza. Do you know the bulldog what it is capable of doing? Tata C is the bulldog. She got everything. Anaweza watambaliza in 1 minute. Ni mnacheza.
seeing that? Are you seeing that? Shwari ema. Mnaona hivyo? Mnaona akinukia nukia huko. Mtu, that is it, and that is TikTok, and that is what we are in TikTok. In TikTok we
In TikTok you are like that. Umesikia hivyo? Ama hamjasikia? Niliwaambia wakati mtu anajaribu kudanganyana, huwa hadanganyani sana.
Kuna kaukweli ataweka hapo ndani ikiwa na word that is missing. You should know that. In fact, hiyo nimewafunza leo jamani. And you have not shukurud me. Just imagine nawapatianga hii information free of charge. The thing is for you to like, subscribe, sit there, relax and enjoy, watch the video. Bila ma feelings. That's it.
Help and we move on. Kana atia? Hii mambo ya kutuletea ma is what we are in TikTok. In TikTok we help and we move on. Kana atia? Hii
What if hiyo jina help uiweke ikiwa CON? Here in TikTok we con and move on. Because niambie, how comes TikTok per day inakuanga michango? You know, sometimes inafunguanga TikTok hivi, you end up changaring. Unapata sijui huyo ako na shida. It's a good platform but people are using it in the wrong way. Nimeenda hapo nimehelp a lot of strangers. But mi sijaienda kuhelp mtu ako na issues za ndoa. Huanga na help wale huanga wanaletwa pale live. Unaona huyu ni mgonjwa kabisa, maybe ako na catheter, maybe mwingine anapatiwa, you know. Mwingine sasa sijui niseme hiyo ama nisiseme. Kuna kafamilia fulani kanaitwa Njogu something, Njogu and Jelly something. That particular family ilikuwa imetuzoea. Every night tunaenda tunachanga, hawana pesa ya supper na hawajitumi, washaanza kuwa lazy. Do you know what? Thank to God kuna wanawake wengine chap chap huku. We! Siku moja walienda wakawavuruga, wakamwambia sasa nyinyi tutawapeleka polisi. Juu ni katabia mmekuwa mki. My God. Oh my God. So TikTok inatumiwa vibaya a lot of times. Watu wanakula pesa ya matanga, wewe unacheza. Just imagine. Ama tuachane na hiyo story. Tumeguzia story ya matanga nikakumbuka. Woi, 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 woi. Do you know pesa ya matanga ndio huwa inachango pesa nyingi? 8 million, 3 million, 14 million. Oh my God. Zingine wanakosana kuambia ni pesa ngapi. In the time of Chira, mnataka kuniambia mulichanga 7.5. Hivyo ndivyo mnajiambianga. Wengine wanajiambia ni 8.2. It was 14 million. Watu walipata pesa. Hey. Baba Talisha zenye aliandika ni zenye aliandika, and God bless him because he did the Lord's work. And wadau, from that particular information, whatever you want to do with it, it's up to you. Sijaongeza kitu na sijatoa.
mambo ya kutuletea mama pressure ya Facebook na watu wako level 0. Kwanza mimi ni gũkoragwo toxic na andũ athĩni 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 athĩni. Here we
So Githaiga ako na shida na watu maskini. Okay. You know, kuna kamsemo nilisikianga, maskini akipata matako hulia mbwata. So I don't know matako hulia mbwata and Githaiga GBT Kirabarangara community. Tuachane na hiyo story. It's so hard. The ABCD community wanajijua. Unajua the ABCD community venye wanapenda kukiwa na marine ama bo bo bo. Ni rain ama ni bo? What is it's up to you. Tuachane na hiyo story.
help and we move on. It is TikTokers who helped Trizah, period. Nobody should ever say that this is my project, this is my person, this is the person I nyeke nyeke. Hey, Trizah was brought to TikTok. Kama hata kuna watu hata akina Baubashi walisimama naye kutoka last year. Last year Baubashi muthuri we hali haha Karangu tulimkanyaga tukiwa watu 10,000 last year. Hata Trizah hakuwa hapa. Si
Mkamkanyaga akakufa ama mlimkanyaga akaenda wapi? Huh? Do you know, niliwaambia reason yenye Esther Baubach alikuanga shida na Karangu because Esther hakuwaiwa pesa ya mazishi ya bwana yake. You know Esther alikuanga ka side chick ama bibi namba 2.
According to Karangu. Aliambiwa hivyo akaanza kusema Karangu, kwani huaga unagoroka, kwani unakuwa kazimo? Maybe hamukufollow hiyo story to that particular part. Maybe ilikatikia there. But anyway. Tumefunzwa kukaa Nairobi. Okay, that's it, wadau. Nairobi inataka watu wamejanjaruka. Each and every particular time mnaoshwa mkionanga. Wacha tucheze hii ya Njeri wa Muigai. Alafu tumalize hii story.
Njeri wa Muigai nĩarĩkĩtie kwaria na ũritũ mũingĩ mũno.
Ah, fuck. Ngoja. Ngoja tucheze hiyo video for the last time. For the last moment, ngoja tucheze saa hii saa hii. It's alright. My good name is Anthony Njenga. This is EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, I think this has been the best we could have taken ku shorten that conversation. Najua mlikuwa mnataka tuwapatie siri zote, lakini tukiwapatia siri zote, kesho nani atawapatia? Tukiwapatia zote, my guys, take care of yourself. Wacha kukoniwa hapa Nairobi. Naitwa Kanairo, mji wa mawe. See you. Bye bye.